Tumepata msiba, so tuko kwenye msiba na labda niseme.
Moja ya kati ya interview ambayo tuliwahi kufanya Diva, nakumbuka ulisema Gardner ni miongoni mwa watu ambao walikushape wewe kuwa hivi.
Yes.
Unaweza kumzungumziaje kwa ufupi tu? Pole sana.
Alikuwa ni shujaa. Alikuwa mi kwangu, he was my daddy, he was my hero, he was my mentor, na sio kidogo amenishape kabisa, yani kuanzia zero to hero. Na hata nilipokutana naye last time alikuwa ananiita my superstar, kwa sababu alikuwa anasema yani umekuwa star, umekuwa star, mpaka naogopa. Kwa alivyoniona he was very happy. Tena nakumbuka kaa anazungumzia gauni langu la harusi. Tamani je kulishika gauni lako la harusi ile siku nini as a father. Nikaambia vitu vilikuwa vimeenda haraka haraka sana. Kwa kuna njia nilitumia. Umeona eh? Tukawa tunaongea tunacheka nini. Akaniambia ongea na Karen mbishi kama wewe. Unaona mdogo wako nini. Kaambia ya. So hizi habari zimenishtua mpaka sasa hivi. Yani I'm in shock still.
Pole Diva. Ulipata wasaa kuzungumza naye wakati pengine anaumwa yuko hospitali?
Ile post ilivyopostiwa na Mange, I think kwamba anaumwa, yani nilimcheki. Hakuwa na sound that, unajua eh? Hakuwa na sound that. So man.
Labda Abdulrazak, unaweza ukazungumza lolote kuhusiana na Gardner, kwa sababu tunaona Diva anashindwa kuzungumza kutokana na machungu aliyokuwa nayo. Una lipi la kusema?
Mimi binafsi sikuwahi kumfahamu Gardner kwa ukaribu, lakini niliwahi kupendezwa kipindi kile cha Jahazi, enzi za Gardner na Kibonde na alikuwa mwingine nani sijui, George Bantu. Mimi kwa mara ya kwanza nimekuwa nikisikiliza redio kwa sababu ya kipindi kile. Kwa hiyo tangu pale akawa ni brother ambaye namuona, namuona, namuona na kadhalika, lakini nikaja nikamfahamu zaidi baada ya kumuoa bibie. Ndo akanipa story zake kwamba yeye ndo alimtengeneza since day one na yeye ndo chanzo cha kuwa superstar. Kwa hiyo tangu hapo ni mtu ambaye nilikuwa namuona, sijawahi kuwa na ukaribu naye wa aina yote, lakini nachofahamu ni mtu ambaye kwa jinsi nilivyokuwa nikimstudy psychologically ni mtu ambaye alikuwa anajiamini sana. Na miongoni mwa vitu ambavyo kwenye industry hizi za waandishi wa habari ni kitu muhimu ni kujiamini na kuwafanya wengine wakajiamini kupitia wewe. Jana nilikuwa nasikiliza interview ya mmoja katika wafanyakazi wenzake, anasema katika vitu ambavyo nani babu wa kitaa anasema katika vitu ambavyo yeye binafsi kavipata kutoka kwa Gardner na maradhi ambayo anayo ya saratani aliyoyapata ya saratani, Gardner ni mtu ambaye amemfanya aone saratani ni kitu cha kawaida. Kwa sababu gani? Amemmezesha ile confidence. So ni mtu wa design hiyo. Yeah.
Diva, wakati unapata taarifa za msiba za Gardner, ulipata ukiwa wapi na kitu gani kilikukumbusha moyoni mwako?
Nilikuwa nimelala jana sana. Kwanza for almost a week nilikuwa siwezi kulala usiku kabisa kabisa. So nikaa nasema mbona nashindwa kulala usiku? Umeona eh? Jana ile ilivyofika kama yani before the message ilivyofika kama saa 9 usiku nilikuwa macho. Kwa hiyo nilipopata usingizi nikawa nimeweka simu pembeni nikalala kabisa completely. Asubuhi ndo naona Abdul kwa ametoka ananipigia simu sasa. Kapiga sana simu, mimi nilikuwa nimelala ndo akanitumia ile habari. Yaani nilivyoona, I don't know what to say. Kwa sababu mimi ni mmoja pia waanzilishi wa Jahazi. Nilikuwa nafanya Jahazi na Captain Kitega Uchumi mpaka nilipoanzisha kipindi changu cha Lazaro kwa 2009 nakumbuka. Lakini to me hakuwa mtangazaji. Alikuwa ni baba, alikuwa ni mwalimu, alikuwa ni rafiki. Nilikuwa naweza kuongea naye jambo lolote, yani chochote nilikuwa naweza kuongea naye. Kwa hiyo nilipata msiba nikiwa kitandani na nililia jana siku nzima mpaka kichwa kilikuwa kinauma sana, yani sana. Lakini nafikiri Mungu mwenyewe ana mipango yake.
Unapomzungumzia baba, baba huwaga anaumia pale anapomwona binti yake labda anapitia misukosuko nini. Hapa katikati Diva, umepitia vitu vingi sana kwenye ndoa yako.
Sana.
Labda Gardner alishawahi kutafuta kama babako, akakaa nawe chini, akazungumza nawe kuhusiana na ndoa na namna unatakiwa uishi?
Aliniambia tu, unajua maneno yake saa nyingine his controversy. Yule anamzingua mwanangu, yule mimi nitamzingua yule hivyo, yani tukacheka ikaisha. Lakini wanaume yani nilivyowaona wengi tabia zao hizo zinafanana fanana. Maana kuna watu walikuwaga na wakimbilia kwenye ushauri Nikakuta vimepostiwa vitu vyao kwenye mtandao, akasema he, si ndo haya haya. Kwa hiyo he was a father ambaye aliniambia, unajua it's better uishi na mume wako kuliko kuna mtu alimtolea mfano leo huyu kesho yule, unajua kama kuna vitu unaweza kuwa fixed nini, way better vikawa fixed as a family, na hakikisha you're trying to keep your private life kwenye ndoa hasa. Unajua kama mwanzo it was too much, eh? Nilipitia vitu vigumu hasa kupitiliza, lakini aliniambia as a woman, yani now you are grown up, sasa wewe ni mwanamke, na kwa sababu ni mwanamke, kwa hiyo muulize huyo mume wako hizo accusations za kweli, atakachokujibu go with it, lakini keep it low, hasa kwenye social media. Akasema social media inaharibu ndoa na mahusiano, kila mtu anajifanya anajua, lakini hao watu wa 90% wanapitia mambo hayo hayo. Kwa hiyo just be the diva. Ulikuwa diva na sasa ni diva, utabakia kuwa diva. Yani watu wamekujua kwa ajili ya kazi, sio ndoa. Kwa hiyo make sure una focus zaidi kwenye kazi, na ndio maana hata ukiona social media yangu right now na post sana mambo ya kazi.
Sawa, tumekuona hapa katikati umefanya sana interview, umezungumza vingi kuhusu Abdulrazak, lakini leo naona hata atakayeangalia interview hii atashtuka kukuona na Abdulrazak kwamba ni kwa muda mrefu hujarudi mtandaoni kutuambia chochote kinachoendelea kwenye ndoa yako. Leo wale mafansi wako ambao walikuwa wanafurahia ndoa yako, wanafurahia, wengine walikuwa wanachukia ulivyokuwa yale maisha ulikuwa unaishi mtandaoni, unawaambiaje na unamwambiaje mume wako kupitia hapa kwenye interview?
Mimi nafikiri sio siku sahihi ya kujibu hayo masuala ya ndoa.
Kidogo tu.
No, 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 kiukweli.
Okay, Sheikh Abdulrazak, tukupe hongera ya kuwa naye kwa sababu nasema kwamba msiba pamoja na harusi ndio vitu ambao huwaleta watu pamoja.
Yeah, of course, ndo maana tuko hapa, ndo maana tuko hapa kwa ajili ya kuenzi msiba. You understand? Tofauti nyingine zote zinakaa kushoto. Harusi, msiba, uzazi ni vitu ambavyo inabidi kila mwenye tofauti zake aziweke kushoto, watu waungane pamoja. You understand? Wanandoa ambao wamegombana wanakutana kwa sababu ya misiba. Media mbalimbali ambazo hazisemeshani zinakutana kwa sababu ya misiba na kadhalika. Leo hapo kuna Wasafi, kuna Clouds, kuna Mbengo, kuna Globe and all that kwa sababu ya msiba. Kwa hiyo tuenzi msiba. Asante sana.
Haya, pole Lisa, pole Diva.
Asante.
Watu pamoja.
Of course, ndo maana tuko hapa, ndo maana tuko hapa kwa ajili ya kuenzi msiba. You understand? Tofauti nyingine zote zinakaa kushoto. Harusi, msiba, uzazi ni vitu ambavyo inabidi kila mwenye tofauti zake aziweke kushoto, watu waungane pamoja. You understand? Wanandoa ambao wamegombana wanakutana kwa sababu ya misiba. Media mbalimbali ambazo hazisemeshani zinakutana kwa sababu ya misiba na kadhalika. Leo hapo kuna Wasafi, kuna Clouds, kuna Mbengo, kuna Globe and all that kwa sababu ya msiba. Kwa hiyo tuenzi msiba. Asante sana.
Haya, pole Lisa, pole Diva.
Asante. Msiba. Asante sana.
Haya, pole Lisa, pole Diva.
Asante.